Wanafunzi wangu wazuri, leo mwalimu wenu sijisikii kufundisha kabisa, najisikia kuchoka choka tu, yaani natamani nipumzike. Sasa naombeni mnisaidie kitu kimoja. Nitakuwa na option hizi mbili. Option ya kwanza ni wale ambao wanataka kipindi cha leo tusome kama kawaida. Option ya pili ni wale ambao wanataka kipindi cha leo tukitumie kwenye michezo. Kwa hiyo kundi ambalo watakuwa wengi ndio tutawapa kipaumbele. Kwa hiyo wakiwa wengi wanaotaka kucheza, tutaenda zetu kucheza tu. Ila wanaotaka kusoma wakiwa wengi, haina jinsi, tabidi wote tubaki darasani tusome. Tumeelewana? Ndio. Nauliza tena, tumeelewana? Ndio. Haya, naombeni tuanze na wale ambao wanataka twende zetu tukacheze.
Unanikanyaga bwana, tembea tembea wewe.
Fanyeni haraka.
Haraka jamani, ndio tunasubiri nyie.
Fanyeni haraka, wao mtaki kucheza. Nyie mlobaki, mna uhakika nyie wote hamtaki kucheza? Ndio. Mnataka kusoma, si ndio? Ndio. Kweli? Kweli. Na nyie wenzangu na mimi mnataka kucheza? Ndio. Kweli? Ndio. Haya. Kwa hiyo nyie si ndio mnaopenda kucheza?
Ndio.
Hamjui kilichowaleta shuleni, si ndio? Wale wenzenu ni wapuuzi ambao wamekaa pale wanasubiri kusoma. Tina, kanifuatie fimbo. We, rudi huku. Nimekwambia rudi huku.
Mwalimu, mimi sikuelewa vizuri. Hivi ulisema ambao hawaja nini?
Wewe usinichanganye. Naomba urudi huku.
Sasa mtu kama hajaelewa kwamba Rukamba, hivi wewe ulielewa?
Kwa darasa zima lina wajinga.
Mwalimu samani. Haya, kama unajua kwamba hujatoa hela ya mlinzi. Sirudi. Ah. Kwa mko watatu tu ndo hamjatoa, si ndio? Mwalimu nisamee tu kidogo. Napitisha tu ka utaratibu fulani haraka haraka, eh? Nyie huku ambao hawajatoa hela ya mlinzi, nyosha mkono. Ah, kumbe ni wote.
Mimi baba yangu alisema hela hana, lakini alikuwa na option.
Hela hana, ana option. Option gani?
Alikuwa naomba aje au analinda mwenyewe hapo getini.
Kwa hiyo si na mlinzi aliyopo getini?
Sasa mlinzi kama anadai hela, si maana yake hana nidhamu, mfukuzeni.
Ah. Baba yako ana roho nzuri sana. Maana yake yeye anakuja kulinda bure sasa.
Mticha, acha dharau basi. Yaani baba yangu aje akae pale getini ajizalilishe afu asilipwe. Mbona ndugu yangu, angekuwa baba yako ungekubali. Hapo penyewe yule anayelinda unapompambania hivyo, sio baba yako. Angekuwa baba yako wewe ukubali. Hili umenikwaza bwana.
Sasa hapo baba yako si anatafuta kazi sasa. Kwanza babako anafanya kazi gani?
Anatengeneza baskeli hapo Mpanda hoteli.
Umeulizwa? Jamani, hivi kidege mbona kiherehere? Umeulizwa?
Sasa baba yako ana ugomvi na watu ambao
wanazitunza baskeli. Hapana, kwa kweli kina Zakayo mna kiherehere. Wewe umeulizwa utaje?
Mwacha ongee. Lakini babako ni kweli anafanya kazi ya baiskeli.
Umeona mwalimu, jaribu hata nawe mwenyewe kutumia akili. Hapa sasa tunaongelea baskeli au tunaongelea swala la mlinzi?
Kamwalimu. Samawani, hodi jamani. Bambo ananidai kaela kake, naomba usaidie kumpa hapo. Mimi kaulinzi nishalipa.
Aha, asante. Kwa kumbe hela mnazo, ile hela ya mlinzi hamtaki kulipa. Bambo, Hii pesa nakata kwa ajili ya mlinzi. Unataka, utaki?
Natako.
Eh?
Natako.
Wewe mjifunze Kiswahili wewe bwana.
Lakini mtango hujanifanyi vizuri, umenifanyi vibaya. Wewe umenishinda kunilipi kwenye miogo kuli.
Wewe utakufa na madeni bwana.
Usipeone makaunta yako hujui nimechukua mime.
Mwalimu, mimi nashukuru nimemaliza. Jamani, yeyote ambaye anajua hajatoa hela ya mlinzi apite ofisini achukue barua. Sawa?
Sawa mwalimu.
Mwalimu, wewe endelea nao. Wewe Bambo wewe, kama alivyosema Steve, ufanyeje? Ujifunze Kiswahili.
Ujifunze nini baba?
Nijifunze Kiswahili.
Utina naye yuko wapi mpaka chelewesha fimbo? Tina Simba.
Kaeni, kaeni, kaeni. Mko salama? Sasa kuna jambo moja. Kuna mkaguzi amekuja hapa shuleni kwa ajili ya kuja kufanya assessment kwa walimu. Nafikiri ataanza na mimi ambao nimechagua hili darasa ndio nije nifanyiwe assessment kwenye hili darasa. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hiyo yule mkaguzi atakapoingia darasani nikiwa nafundisha hapa mbele, nikisema tu walioelewa nyoshe mikono, naomba mnyoshe wote. Sawa? Naomba mnyoshe wote ili ajue mmenielewa wote. Sawa? Ndio. Lakini nikiuliza swali mnyoshe mikono wote kama mnajua. Mimi nikitaja jina lolote asimame yeyote. Sawa? Sawa. Tumeelewana? Ndio. Tumeelewana vizuri? Mfano nimesolve swali hapa nikauliza, "He, nani anaweza kanisaidia hapa?" Nyosheni mikono wote. Alafu nikigeuka nikisema labda, "He, Juma," asimame yeyote anayejua hata kama sio Juma.
Ah. Kwa hiyo mwalimu, samahani, hapo ukiita jina lolote mtu asimame.
Nikitaja jina tu asimame yeyote ndio.
Sawa bwana, tutakusapoti bwana. Si wengine tumezaliwa kuinua wengine. Fisabilillahi, pata wewe tukose sisi. Asante.
Nafanya hivyo kwa sababu kubwa moja tu. Sijui mnanielewa? Ndio mwalimu. Mimi kama mwalimu ni lazima niwajue wote majina yenu. Sawa? Lakini ni lazima niwe chanzo cha wanafunzi kuelewa, tuelewane darasani. Akiondoka naona kama mjanielewa, mmeniharibia kibarua. Sawa? Hebu tushirikiane kwenye hilo, si ndio? Of course mimi nawapenda sana darasa langu. Na Mungu awasaidie, naamini kwenye mitihani yenu mtafaulu vizuri sana.
Mwalimu, ulipo mpole leo, ungekuwa mpole hivyo hivyo kila siku, ingekuwa raha sana.
Mcheshi sana. Nawapenda sana, sawa eh? Ah. Steveni, mwenzako yuko wapi yule nani yule wa nani yule sijui wa nani sijui nani wa nani nani?
Yupo. Ataenda wapi ana kazi?
Kidege la amekuja?
Kidege yupo anaenda kunisaidia sijui.
Hayupo. Ah, mjinga mjinga sana huyo. Asante. Na Bambo amekuja leo Bambo?
Nipo.
Ah, lisketi nipo linaswaga hilo. Nawapenda wewe, nakupenda sana mwenzako Mtanga wewe. Of course Dar es Salaam nawapenda sana. Sawa eh? Mungu abariki sana. Nakuja na mkaguzi sasa hivi.
Sawa.
Sawa.
Hatukuangushi katicha.
Swali ni je, una laini ya Halotel? Kama una laini ya Halotel mtafute mwamba anaitwa Chris Bando. Nisikilize, nakutajia namba zake, alafu mpigie mwambie nataka uniunge bando ambalo linakaa zaidi ya miezi 8. Chris Bando ana namba 4. Nakutajia namba hizi mbili, mtafute. Lakini hizi namba ni kwa ajili ya kuongea naye. Ukitaka kulipia kuna lipa namba. Namba zake zenyewe ambazo ni hizi hapa. Kuna 0615 75 43 03 na 0785 73 63 61. Hakikisha huna wasiwasi katika moyo wako, kwa sababu jamaa tunamwamini hadi sisi. Hii video yenyewe nimeupload kupitia bando lake. Na kutajia lipa namba hiyo. Sasa achana hiyo, hizo namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia, na lipa namba ni kwa ajili ya kuungwa bando lenyewe. Lipa namba zenyewe ni hizi hapa. Hizi ndio lipa namba za mitandao yote. Mtafute, yani ukilipia anakuunga hapo hapo, unalipa then anakuunga. Chris Bando kanyoka kama rura.
Toka kwa mama. Toka. Toka baba. Sio swali, toka baba.
Nenda bwana wewe mkorofi kama
Mwalimu alikuulizia.
Na nani? Umesoma?
Yaani baba unaniuliza hivi.
Haya. Karibu sana. Habari class? Salama. Okay. Jamani, kama nilivyokwishawaambia, leo tunaendelea tulipoishia. Okay. Nani anakumbuka tuliishia wapi?
Nakumbuka.
James.
Magazi juto.
Magazi?
Juto.
Ambapo kwa Kiingereza ni BODMAS, kwa Kiswahili tunaita magazi Mani nini?
Juto. Magazi.
Ga.
Gazi.
Zi.
Zidisha.
Ju.
Jumlisha.
To.
Toa.
Pigeni makofi. Sasa napenda darasa linaloelewa kama nyie. Sasa leo nataka niwafundishe kitu kimoja ambacho ni kizuri sana, kitawasaidia nyie kwenye maswali. Unajua hesabu ni somo ambalo una uwezo ukasolve, ukipata jibu una uwezo kulihakiki kama jibu ni sahihi. Umenielewa? Labda kama mpata jibu ni 4, una uwezo wa kuchukua hiyo 4 ukaihakiki jibu ni sahihi ukawa na uhakika. Tumeelewana? Tunafanyaje leo nitawaelekeza, sawa eh?
Ndio.
Nataka nitolee mfano wa swali la algebra. Semeni algebra.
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 Yes, nani ashaye kusikia kuhusu algebra? Yes, nitawafundisha leo tutaelewa vizuri. Natolea mfano wa swali moja. Mfano ukipewa 28x, sawa, ukajumlisha na 20, sawa, ukatoa 8x labda ni sawa sawa na 100. Alafu mtu akwambia tafuta thamani ya x. Unafanyaje hili swali? Kitu cha kwanza, si unanielewa? Kitu cha kwanza unapopewa swali kama hili hapa ni rahisi sana. Swali letu amesema ni 28x kujumlisha 20 utoe na 8x. Kitu cha kwanza utakachokifanya, so, tutaenda kwenye njia yetu. 28x kujumlisha 20 kutoa 8x ni sawa sawa na 100. Kitu cha kwanza unachokifanya, ndugu wanaofanana wanakaa Tumeelewana?
pamoja.
Ndio. Kwa hiyo unaangalia swali lako lote, kila yenye x inabidi ikae na mwenza, na ambazo hazina x zinakaa na wenza. Kwa hiyo tunaanza hapa. Hii na x?
Ndio.
Hii inayofuata na x?
Hapana.
Haina, si ndio?
Ndio.
Inayofuata na x?
Ndio.
Basi huyu mwenye x anamfuata mwenye x mwenzake, huyu ambaye hana x inabidi atoke hapo. Tumeelewana?
Ndio.
Kwa hatua ya kwanza chukua ni 28x, unamfuata yule mwenye x, lakini nyuma yake ni kutoa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tendo lako linaendelea kuwa vile vile kwa sababu halijavuka sawa sawa. Inakuwa ni kutoa 8x, alafu yule anaendelea kuwepo kama kawaida, ambaye ni kujumlisha na 20 ni sawa sawa na ile 100 yetu. Lakini kama nilivyowaambia, wanaofanana wanakaa pamoja. Tumeelewana? Kwa hiyo huyu kwa sababu hafanani nao inabidi atoke aende kwa watu wengine. Lakini akivuka sawa sawa anabadilika kitendo. Tumeelewana? Huyu hakubadilika kitendo kwa sababu hajavuka sawa sawa. Huyu akivuka tu akaja huku anabadilika Kwa hiyo inakuwa ni 28x kutoa 8x sawa sawa na hii 100.
kitendo.
Huyu anamfuata huyu. Kwa hiyo inakuwa kwa sababu amevuka sawa inakuwa ni kutoa na 20. Tumeelewana mpaka hapo? Wangapi wameelewa mpaka hapo? Safi, jipigieni makofi. Safi. Kwa hiyo kinachokuja kufanyika hapa, unachukua 28x Ukatoa 8x, yaani vitu 28x ukitoa 8x inabaki 20. Inabaki ni 20x ni sawa sawa na 100 toa 20 80. Sasa ili upate x, si ushanielewa? Ili upate x, inabidi ugawe kwa 20, unagawanya kwa 20 pia kila upande. Kwa hiyo 20 na 20 wanakufa, wameshafanana, wamelingana. Sawa? Wametoshana nguvu, kwa hiyo wanamaliza. Anabaki ni x ni sawa sawa na 80 gawia 20, na 80 gawia watu 20. Inabaki ngapi? 4. 4. Kwa hiyo x yetu ilikuwa na thamani ya 4. Pigeni makofi mpaka hapo. Sasa nataka niwafundishe kitu kimoja. Sawa? Unapopata jibu kwenye hesabu kama hili hapa, una uwezo wa kulihakikisha hilo jibu lako ni sahihi. Ili ujue jibu lako ni sahihi, unaona kwenye thamani ya x, ukichukua hii 4 ukawa unaipachika huko, unaipachika huko, ukavijumlisha vitu vyote hapa, inakuletea 100. Ukiona haijaleta 100 ni uongo hilo jibu. Naonyesha mfano. Swali letu linasema 28 x kujumlisha 20 kutoa 8x ni sawa sawa na 100. Sasa ili jibu letu tuamini ni sahihi, chukua hii 4 ipachike. Si hii ndio thamani ya x? Ndio. X ina thamani ya ngapi? Ya 4, si ndio? Chukua 4 ipachike huko, ipachike huko, jumlisha, toa, ipatikane 100. Ikizidi au ikipungua, ili jibu sio sahihi. Tunahakiki, si ndio? Haya, 28. Hapo kwenye x hamna alama yoyote. Ukiwa hamna alama yoyote maana yake ni zidisha. Tumeelewana? Ukikuta sehemu hamna alama maana kuna kuzidisha. Kwa hiyo unazidisha na 4. Jumlisha 20 tunatoa na 8 x, hamna alama yoyote maana yake ni nini? Zidisha. Mara 4 ni sawa sawa na 100. Kwamba ukijumlisha vitu vitaleta 100, mzazi utabalance. Sawa? Tunakuja sasa. 28, sawa, mara 4 ni ngapi? 100. 112. Tunajumlisha 20. Haya, hapa kuna 4 mara 8 mara ngapi?
Mara 4.
8 mara 4 ni ngapi? Ngapi? Lakini kuna alama kutoa hapa, kutoa 32 ni sawa sawa na 100. Kwamba mzani utabalance. Haya, 112 jumlisha 20 unapata ngapi?
132.
132 kutoa 32 ni sawa sawa na 100. 132 kutoa 32 Kwa hiyo 100 ni sawa sawa na 100.
100.
Mzani umebalance. Kwa hiyo jibu letu lilikuwa ni 4. Hebu pigeni makofi. Sijui tumeelewana? Tumeelewana? Sasa nataka niwaulize maswali ili tuone kama tupo sambamba wote. Sawa? Ndio. Nimesema namba ikiwa na alama na alama kutoa, ukivuka sawa sawa inakuwa nini? Wote mnakumbuka? Mnakumbuka wote? Samuel Inakuwa kujumlisha.
jumlisha.
Mpigieni makofi Samuel. Naam. Okay. Nimesema namba ikiwa hivi alafu hapa kuna x labda hamna herufi yoyote, hamna alama yoyote. Hapo kuna alama ya nini? Nyosha mkono, nyosha mkono. Mtanga
kuzidisha.
Sawa, pigeni makofi. Ili ujue jibu lako ni sahihi, inatakiwa namba ya huku na huku zifanyeje? Nyosha mkono. Nyosha mkono.
Mwalimu, kuna mwanafunzi mmoja hapa naona ananyosha sana mkono lakini haumchagui. Hebu mchague tafadhali atujibie swali.
Nani?
Wewe.
Mimi. Sawa.
Ulikuwa unasemaje?
28x jumlisha 20 toa 8x sawa sawa na 100. Sahihi? Tuko pamoja mwalimu. Sawa? Ndio ngole.
Asante. Kaa chini. Mpigeni makofi. Swali la mwisho. Nimesema kwenye issue kama hii hapa, swali kama hili hapa, Ikiwa labda hii ni 8x, ikisogea hapa bila kuvuka sawa sawa inakuwa 8 nini? Hii kutoa 8x ikija hapa inakuwa ni kujumlisha au inabaki kutoa hivyo hivyo? Mikono. Kitendo kinakuwaje? Mikono, mikono. Ehe, kidege.
Kuzidisha.
Sasa unaitika kidege, kidege ni jina lako.
Wakidege, mwalimu alisema akitaja jina la mtu yoyote simama ujibu.
Wewe limeharibu, limeharibu. Wewe.
Wewe ndio unazidi kuharibu zaidi.
Umesikia bambo? Msimamizi bado yupo eti naongea. Wewe.
Wewe unaharibu.
Eh?
Unaharibu.
Una nani? Kama msimamizi atuulize tena. Umesikia?
Officer. Officer.
Umeharibu bwana.
Mwalimu, nimeharibu wakati nakutetea, nisamehe.
Wewe vipi?
Eh? Umesikia? Sasa hapa nimepata mbinu, nimepata mbinu. Jamani, tumtetee mwalimu tuhakikishe afukuzwi. Mwalimu tunakupenda kia. Ngoja. Tukamtetea kwa mwalimu. Ole wewe unione mtu mzembe. Mwalimu, hili niachie. Na?
Naitwa
Nije?
Umeharibu.
anakuita
Mkalie mbali huyu atakung'oa meno.
mwalimu ana kibarua tena.
Nani?
Njoo, njoo.
Eh?
Njoo.
Eh. Unasikia mwalimu?
Sema, kalisema.
Nane alisema mwalimu Dino vijana wote
Kalisema mwalimu, kalisema. Vijana wote mmelegea.
sasi tuanze mchaka mchaka.
Sasa tuanze mchaka mchaka chinja.
Iyo mwanangu,
Chaka mchaka chinja.
iyo mwanangu,
Chaka mchaka chinja.
iyo mwanangu,
Chaka mchaka chinja.
iyo mwanangu.
Chaka mchaka chinja. Ha?
Nini?
Angalia.
Mungu wangu, kula ndungo walao. Hii bwani mziki ukamlabi.
Bwana. Boga mraba.
Hawa watoto ndio hizi hizi nazoziona mimi bwana, wewe utafika kwa gorofano.
Yaani ukisikia raba mtoni, sio kwa Azizi Yari ndio hizi. Mtoto gani kaleta hizi?
Sijui. Sio Steve kweli.
Bwana.
Mtango. Ishikati mimi na kitako.
Kazuri.
Ni wazee, shikamoo.
Mali yako.
Itika vizuri.
Nimeitikaje?
Wewe mbona uitiki?
Kwani lazima kuitikia?
Ehe, umekuja kununua nini? Viatu.
Sasa wewe vipi unauliza eti?
Tuko shopping.
Ni wachawi sana, ni wazee. Acheni uchawi.
Na wewe si mchawi?
Acheni uchawi, biashara za watu, mnawaambia biashara za watu, sio maisha.
Sisi wenyewe wachawi na wewe mchawi.
Wachawi, wachawi wanajuana na wachawi wenzake.
Nakwambia nyi wachawi sana. Nyie mmekalia kufuga mindevu, wenzanu wanafuga mihela, hamna chochote nyie mmekaa kaa tu hapa.
Wewe mkamba wewe, ache majungu yako wewe. Wewe ndio pia mchawi.
Wewe nini wewe, tumbo.
Tena wewe una nyama.
Wewe una kazi ya kufuga tumbo tu.
Angalia kwanza jinuka.
Tumbo una hela.
We nini na wewe, angalia yule mama naye wewe.
Wewe vipi wewe?
We vipi wewe? Ha, we vipi bwana? Nyama za ukoo umechukua umeweka mwilini.
Ngoja, nani? Samani.
Wewe bila.
Hicho kiatu nataka kununua.
Steve. Steve kajipato.
Kamejipata
Bana, ngoja kwanza bwana. Nyie mna hivyo vya mnanunua au inakuwaje?
Steve umejipato.
Unafikiri bwana Bambo? Hawa kwao kule Kawajense.
Na makanyagiu.
Na makanyagiu kule kwao.
Makanyagiu kwao kule.
Watu wako vizuri.
Umeona eh? Steve bwana.
Wewe fika Kawajense siku uone.
Wewe lakini si bado upu upu.
Yaani nyinyi wazee, twende uchuru hapa.
We nini wewe?
Unasemaje wewe uchuru?
Msije ukaletea nuksi baadaye tukashinda kuuza bwana.
Chura chura ndio nini?
Ondokeni bwana.
Nani akuletee kanuksi wewe bwana? Wewe mwenyewe chawa tu hapa.
Nani unamwekea uchuru wewe?
Mtokeni bwana.
We chawa tu kwa Steve. Bosi, mabosi hawaongeagi maneno mengi, tunaona alivyotulia.
Nendeni, nendeni.
Ache wewe bwana, ukipaka mkorogo ndio unaona wenziwe use.
Sawa michawa, nendeni. Nendeni.
Wewe nendi bwana.
Kajipata bwana.
Ah, Steve kajipata bwana Steve.
Njoni wapunguzieni bei.
Tutarudi, tunakuja.
Eh?
Tutarudi, tutarudi.
Alaundo.
Eh?
Alaundo.
Alaundo ndo nini?
Just alaundo tunarudi.
Nendeni bwana wazee.
Yaani sisi ndio mabango yako tunaenda kuambia huko Steve kajipata.
Nende kuwatangazi watu. Tunamwambia kule kuna gorofi.
Mtoto wa makanyagiwo kajipata.
Nendeni bwana.
Katavi hiyo.
Kasoro cheupe tu.
Yule kule chawa.
Chao, wewe chao.
Karibu ticha. Sisi ni fundi miguu, tunapatikana Msimbazi na Narung'ombe.
Karibu sana.
Tunaitwa fundi miguu.
Viatu vya aina yoyote, vya kike, vya kiume, mabuti makali kama haya utayapata kwetu sisi Fundi Miguu. Namba zetu ni
Steven. Kwa hiyo wewe unafanya biashara shuleni. Hujui kabisa kwamba sheria na kanuni za shule haziruhusu mwanafunzi kufanya biashara shuleni.
Saizi ticha ungetuacha, ni mapumziko. Mimi nachekwa kwamba sina biashara yoyote wakati niko sehemu tuko wengi. Lile duka watu mawinga wa pale wako wengi.
Tunajiongeza mwalimu.
Pale kwa bosi wangu Fundi Miguu. Siku nyingine utamuona mwingine kabeba.
Aha, kwa hiyo kumbe wewe una bosi wako ambaye amekuajiri, si ndio?
Fundi Miguu.
Ah, sasa hakuna shida. Wewe utachukua hivi viatu vyako, utakusanya, tunaenda wote ndani kwa mwalimu mkuu. Tukishafika kule umueleze kwamba wewe unafanya biashara shuleni.
Ticha na wivu wewe.
Mimi nina wivu. Steven.
Hebu chukua 10,000 bwana, tuache tufanye biashara sisi.
Steven.
Tuache tupige hela.
Kwa hiyo unanithaminisha mimi ni 10,000 eh? Eh? Steven.
Naomba hiyo 10,000 bwana.
Eh? Sawa, sasa nyie kwa mwalimu mkuu mtakuja. Sawa Steven eh?
Hiyo ni fake, hiyo hela fake teacher.
Majukumu yanawapa pressure, wanapenda pesa, mapenzi yanatesa. Walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha. Kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapi.
Sasa usukume sasa.
Tulia mwanangu, tusukuma nini bana wewe?
Tumeshafika darasani kwetu hapa, wanafunzi wanaweza kututetea kama kawaida.
Kiongozi samani.
Afu wewe bonge vipi wewe?
Kiongozi samani.
Hebu mwalimu shika hii miwa hivi.
Hem, tushikie.
Ashike, yeye ndo kaiba.
Oh, shika miwa.
Yeye ndo kaiba.
Alafu sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja, mwalimu anatulipia hiyo hela. Ili shati mnaenda kupasi ili.
Na kufua.
Mimi lazima mnanunua lipi?
Hebu samani, kiongozi, samani. Sisi tumekuwa tukijipambania sana, tunatafuta maisha, tumelima shamba huko. Matokeo yake sisi kila siku tukirudi tunakuta mimea imepungua shambani. Au sio bwana? Matokeo yake tumeweka mtego, tumewakamata hawa ndio wezi wenyewe.
Bro, wewe Bonge.
Haya basi basi.
Mwalimu nishikie hivi. Bonge ananizoea huyu.
Basi.
Wewe.
Basi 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 basi.
Mwalimu yuko hivi, naomba nielezee.
Haya basi, imetosha, imetosha. Tulia. Ehe. We baba. Hiki ni nini? Mmefanya nini? Na kwa nini mmeletwa hivi?
Naomba sasa kwanza nielezee. Yaani si hivi, yeye anasema eti miwa inakatwa sijui mwezi mzima kuna watu wanakataga miwa, si ndio? Ila mimi sikatagi miwa. Mimi nilipita kuna siku shambani kwao nikaona majani yameotea otea, nikasema hivi ngoja nisaidie kufyeka. Nimeenda nimefyeka juzi, nimefyeka jana, nimefyeka na leo. Sasa leo wakati tunafyeka nimefyeka miwa, bahati mbaya ikamrukia wanani.
Yaani
Wenyewe ndo wakatukuta wakasema tunaiba miwa.
Usamaria mwema unakuponza kidege. Mfano kama mimi nilichukua hii miwa ili niwatengenezee juisi ya miwa. Nikaanza kuonekana eti mimi ni mwizi.
Hebu iwekeni chini.
Wizi uko wapi hapo?
Iwekeni chini hapo. Weka chini hapo.
Kiongozi, miwa yake inaruka.
Wekeni chini hapo. Wekeni chini hapo. Tutaelewana tu. Basi wewe tumeshawafikisha basi. Tutaelewana. Aya, nyie wapumbavu. Nataka maelezo sahihi.
Wangetufungua kwanza mwalimu.
Au walipe tu kwanza hapo wananilia. Walipe tu mwalimu au aende zake.
Nani amewaruhusu mfungue hiyo nguo? Eh? Mimi tena niwalipe. Yaani nyie muiba afu mimi ndo nije nilipe.
Basi.
Unanizoea eh?
Nani Bambo? Tulipie waende zake hao.
Nano, naomba unikomi.
Mtanga tulipie.
Ah, we. Nimekuonyesha kanjia umenogewa.
Kwa hiyo kumbe nyie ni wezi. Kwa kumbe sisi shule maana yake mnatutangazia sifa mbaya, shule yetu inafuga majambazi, wezi. Si ndio? Eh?
Mimi kazi yangu kufyeka tu. Tena usamaria mwema.
Unaenda kufyeka miwa ya watu.
Yaani mimi nilifyeka bahati mbaya. Hao wenyewe si nani ushahidi?
Usinishirikishe bwana. Mimi ulifyeka na mimi au? Kila siku ndo mnaiba.
Nitakuweka vibao wewe.
Fungueni hayo mashati yenu. Fungua. Fungua haraka.
Nakwambia kidege. Mimi roho imekataa leo tusipite pale.
Wewe ngoja.
Kichezo kimenicheza, tutakamatwa. Ujuaji na ubishi. Haya unaona sasa.
Haya, naomba sasa mmoja mmoja akili kwamba ameiba miwa.
Sasa kiongozi wa kikili sisi tutapata nini?
Wewe tulio umeshawafikisha sehemu salama. Eh? Wewe?
Ngoja nianze mimi mwalimu.
Umeiba?
Mimi kiukweli sijaiba.
Umeiba hujaiba?
Ngoja sasa mwalimu nijielezee. Mimi nilikuwa napita na kidege. Tukafika sehemu tukaona miwa. Mimi jicho la huko lilikuwa linanicheza. Linanicheza linanicheza, kidege ananiambia kwamba tupate chakula. Mimi sijui alikuwa anamaanisha nini. Wao nani tupate chakula. Mimi nikamwambia jicho linanicheza. Kwa hiyo ndo akanilazimisha tu akasema tufanye tuwafanye fanyie usafi, ndo tumefanya fanyia usafi pale, tuwatengenezee juisi na nini. Nikasema basi kidege Akawa amechukua hii minne.
Wewe umefyeka mara ngapi hili shamba?
Wakati Na mimi nijielezee. Yaani si nilikuwa na wanani? Wanani akaniambia jicho lako lina mchezo. Na mimi mbavu zako zikaanza kunicheza huko.
Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yanatesa. Walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha. Kuna wadaiwa vikoba, waendesha boda